Tumeshamaliza masuala ya delimitation, yani kuainisha mkoa, wilaya, jimbo, kata na vituo. Kwenye vituo tuko kwenye final touch, lakini tumeshapeleka idadi ya kwanza ya wapiga kura tuko tunaikamilisha, lakini tumeshapeleka majina yote wanaogombea nafasi hizo kwa maana ya udiwani, ubunge na rais. Rais tumetaarifa kwamba ballot paper zake ziko kwenye hatua ya mwisho kukamilishwa, na wabunge na zenyewe zimeshaanza na madiwani nadhani zinazo zitaanza haraka iwezekanavyo. Tunategemea katikati ya mwezi huu zitakuja zile wanaita sample ballot paper. Yaani zile karatasi za kupigia kura za mfano ambazo tutapewa vyama vitumie kuweza kujinadi. Mtu aseme naona mimi fulani niko eneo fulani. Kwa hiyo ukipiga siku ya kupiga kura, kitakachobadilika tu zile zitakazokuja zenyewe original zitakuja zile ambazo ni halisia. Lakini itakuwa ni vile vile, kwa ndio tuko vizuri. Lakini pia tumeshapokea vifaa vingi tu. Ni almost kama ni 72 billion. Na vikifika tunavipeleka mikoani. Hivi sasa kwa hiyo hatutaki kupeleka vifaa hatua ya mwisho. Kifaa kitakachopelekwa hatua ya mwisho always inakuwa hivyo ni karatasi za kupigia kura. Na hizi hatutasema zitaingia lini. Isipokuwa tunahakikishia kwamba zitafika eneo linalohusika kwa usalama na kwa uhalisia na watu watapiga kura. Maandalizi yanakwenda vizuri na tunataka kuanzisha kuendelea tunataka kwenda kutoa mafunzo kwa wasimamizi wa ngazi ya jimbo, wasimamizi wa Saudi, wasaidizi ngazi ya kata na waratibu wa uchaguzi ngazi ya mkoa. Sema kwa mujibu wa sheria mtu anatakiwa apige kura kwenye kituo alichojiandikisha wakati kujiandikisha kuwa mpiga kura. Hautatoka na kadi yako wewe hapa kwa sababu una kadi utakwenda Mwanza utapiga kura. Hautapiga kura aina yoyote.